Simame hapo, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Tuombe. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya nafasi nyingine tena. Asante kwa ajili ya mwendelezo unaotupa tena. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye amejifunua kama mwalimu kutusaidia kwenye yale ambayo tulikuwa hatuyaelewi, yale ambayo tukuyajua. Asante kwa ajili ya huo ufahamu ambao Mungu unaenda kuiachilia ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena.
We thank God for another day.
Tunaendelea na somo letu,
We continue with our lesson,
namna ya kudili na roho ya uharibifu na mauti.
how to deal with death and destruction.
Na leo ni siku ya tatu.
And today is the third Sunday.
Kwa wale ambao unakutana nalo kwa mara ya kwanza YouTube,
So for those who seeing this for the first time on YouTube,
make sure unafuatilia part 1,
make sure you follow part 1, part 2,
part 2, ndio uje kwenye hii part 3.
and then come to part 3.
Lakini pia niwakaribishe watazamaji wetu wote wa online.
But I also welcome all our online viewers.
Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja na sisi.
God bless you for being with us.
Tuwashangilie kwa makofi basi huko aliko. Hakuna kipindi ambacho Mungu ametutanua sana kama kipindi hichi.
There's no time God has expanded us than this time.
Tunasikika dunia yote
We are heard and seen in the whole world.
na tunapata feedback karibu pande zote za dunia.
And we receive feedback from all parts of the world.
Kwa hiyo inatupa ujasiri ya kwamba reality tu haiko Sinza,
So this gives us courage that reality isn't only in Sinza,
ila kuna watu sehemu mbalimbali ambao wako pamoja na sisi.
but there are people everywhere who are with us.
Amen. Nilikuwa nikianza nikifundisha kwa habari ya roho uharibifu na mauti,
I was speaking regarding death and destruction.
na mara mbili zote nimeelezea namna hii roho ya uharibifu inavyofanya kazi.
And the last two times I spoke about how destruction, the spirit, works.
Alafu tukawa tuna maombi,
And then we had prayers.
alafu nikasema nitaendelea mbele kidogo,
Then I said I'll continue further.
na leo nitaanza kamsingi cha kuhusiana na mauti,
Today I'll build a foundation regarding the spirit of death.
alafu Jumapili ijayo tutaingia ndani zaidi.
And next Sunday we'll go further.
Fungua pamoja na mimi kitabu cha, na siku zote ninapozungumzia kwa habari ya mauti
And when I speak regarding death,
au roho ya mauti, nataka kichwani kwako usifikirie mauti ya mtu kufa.
or the spirit of death, I want in your mind, not think of death as in someone dying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sisi ambao tumeokoka,
To those of us who are saved, it's very few times
ni mara chache sana kwa mtu anayejua mamlaka aliyonayo
for someone who knows the authority they have
na kitu Yesu alichofanya msalabani,
and what Jesus did on the cross
adui kumuua katika mwili.
for the enemy to kill them in the flesh.
Wakolosai 3:3
Colossians 3:3.
anasema, maana mlikufa na uhai wenu umefichwa.
He says, because he died and our lives are hidden.
Kwa hiyo hakuna namna uhai wako uliofichwa na Mungu
There's no way your life that is hidden by God for the enemy to come and destroy you.
adui akaenda akakumaliza. Kwa sababu hiyo adui anajua kama hawezi kudili na uhai wetu, atadili na vitu vyetu.
And because of this, the enemy knows if he can't deal with our lives, he can deal with all that we do.
Na vitu vyetu visipoenda sawa, itafika tu sehemu mazingira yatakupeleka kwenye mauti ya mwili wako.
And if what we do doesn't go right, it will reach a point, the situation will lead you to a physical death.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Nataka tuanze kwenye kitabu cha Mithali
I want us to read from the book of Proverbs
ambayo nilisoma wiki iliyopita.
that I read last week.
Mithali mlango wa 24
Proverbs chapter 24,
mstari wa 22.
verse 22.
Maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Tena ni nani aujuaye uharibifu wa miaka yao?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema maana msiba wao utatokea kwa ghafla.
He says, for disaster will arise suddenly from them.
Tena ni nani ajuae uharibifu wa miaka yao?
And who knows the ruin that will come from them both?
Nikazungumza nikasema,
And I spoke and said,
msiba unaozungumziwa hapa
the death that is spoken of here,
ambao wanasema ulitokea kwa ghafla,
that they said happened suddenly,
mwandishi anajaribu kutuonyesha
the author tries to show us
kwamba kila mtu alipoona huo msiba
that when everyone saw that death,
alikuwa ameona kimetokea ghafla.
they saw that it happened suddenly.
Lakini kabla ya huo msiba
But before that calamity,
kulikuwa na uharibifu wa miaka.
there was destruction happening for years.
Na nilikufundisha
And I taught you,
nikasema uharibifu
I said that destruction
siku zote huwa unaanza,
always begins,
alafu mauti inapokea.
and then death, it follows.
Na nikakuonyesha kwenye maandiko,
And I showed you in the word,
popote ambapo mauti ipo
anywhere where death is,
au popote ambapo mauti inajidhihirisha,
or anywhere where death shows itself,
kabla ya mauti haijajidhihirisha,
before death reveals itself,
mara nyingi uharibifu anakuwa ametangulia.
many times destruction has gone ahead.
Kwa hakuna mtu yoyote ambao mauti huwa inatokea kwa ghafla.
So there's no one who death comes to them suddenly.
Siku zote
Always,
lazima kuna chembe chembe nyingi sana
there must be a lot of evidence
za uharibifu ambazo zinaanza.
of destruction that begins.
Sasa leo nataka tuendelee hapa.
So today I want us to continue here.
Mithali mlango wa 2 mstari wa 18.
Proverbs chapter 2, verse 18.
Maana nyumba yake inaelekea mauti, na mapito yake yanakwenda kwenye wafu.
Irudie tena.
Maana nyumba yake inaelekea mauti, na mapito yake yanakwenda kwenye wafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilipokuwa nimesoma huu mstari,
When I read this verse,
ilinibidi nitafute karibu tafsiri 4
I had to find 4 translations
ili niweze kupata maana ya halisi
in order to get the real meaning
ya mithali hii, na hasa kwenye hili neno analosema maana nyumba yake
of this proverb, especially where he says, for her house
inaelekea mauti.
goes towards death.
Kwa lugha rahisi
In simple language, you'll agree with me that a house has no feet,
utakubaliana na mimi kwamba nyumba haina miguu, kwa hamna sehemu inaweza kaelekea.
so there's nowhere that it can go.
Kwa hiyo moja kwa moja
So automatically,
utagundua Biblia inamaanisha
you'll realize that the Bible means
inapozungumza nyumba anazungumzia familia.
when it speaks of a house, he speaks of a family.
Hazungumzii nyumba kama jengo,
He doesn't speak of a house as a building,
kwa sababu hakuna jengo linaloweza kutembea.
because there's no building that can move.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa alikuwa anazungumzia familia.
So he was speaking of a family.
Anasema maana nyumba yake inaelekea mauti.
For her house sinks down to death.
Kwa hiyo kama anazungumzia nyumba yake inaelekea mauti,
So if he speaks of his house going towards death,
kama anamaanisha familia yake,
if he's speaking of a family,
inaanza kutufungua ufahamu wetu
it starts to open our understanding
kwamba kumbe roho ya mauti
that so the spirit of death
sio tu inaweza ikadili na individual,
doesn't only deal with individuals,
inaweza ikasogea pia kudili na familia.
it can also move and deal with a family.
Na kama inaweza kwenda kwenye level ya familia,
And if it can go to the family level, we can be very certain
tuwe na uhakika kabisa inaweza kudili na ukoo,
it can also deal with a whole clan.
inaweza ikadili na mkoa, inaweza ikadili na nchi.
It can deal with a city. It can deal with a country.
Bwana Yesu asifiwe.
Manake kama inaweza kudili na familia,
If it can deal with a family, and you will be witness to this.
na wewe utakuwa shahidi nitakapokufundisha hapo, tukifika hapo mwishoni,
When we reach the end here,
kuna vitu utaanza kuviona ndani ya familia na utajua mauti ipo.
there are things you'll start to see inside of a family, and you'll see death is there.
Unaweza ukamwangalia dada yako, ukamwangalia mdogo wako, ukaangalia wazazi wako, ukaangalia shangazi zako, ukaangalia wajomba, alafu ukagundua kumbe mauti imeingia kwenye level ya familia.
You can look at your sister, and look at your younger sibling, and look at your parents. You can look at your aunts. You can look at your uncles and realize that death has entered the family.
Sasa mwandishi anasema
So the author says,
maana nyumba yake inaelekea mauti.
for her house sinks down to death.
Kama nyumba tumejua anazungumzia kwenye level ya familia,
If a house, meaning a family,
anasema inaelekea mauti.
walks towards death, the question to ask yourself, where did it come from?
Swali la kujiuliza, imetokea wapi? Ukisema SUNBELLA anaelekea,
If you say SUNBELLA is heading towards, that means there's somewhere he came from.
manake kuna sehemu ametokea, si ndio? Manake lazima hii nyumba au hii familia kuna sehemu ilikuwepo, na huko ilipokuwepo inaondoka, inaelekea kwenye umauti.
That means this house or this family, there's somewhere that it was, and where it was before, it is moving. It is heading towards death.
Swali la kujiuliza, imetokea wapi?
The question to ask yourself, where did it come from?
Na kama ni msikilizaji wangu na msomaji mzuri na mwanafunzi mzuri,
And if you're a good student of mine, you'll realize that if it's heading towards death,
utagundua kwamba kama inaelekea umauti, manake imetoka kwenye uharibifu.
that means it came from destruction.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumbuka nilisema uharibifu siku zote huwa unakipa kijiti,
Remember I said, destruction, it always hands the baton.
inampa mkono mauti.
It gives a hand to death.
Kuna sehemu ikifika inawaambia my best friend, now is your time.
There's a point it reaches. It says, my best friend, huu ni wakati wako.
Sasa Biblia inasema
So the Bible says
kwenye huu mstari,
in this verse,
anasema maana nyumba yake inaelekea mauti.
for her house goes towards death.
Manake hii familia imeshapita kwenye uharibifu mkubwa,
That means this family has already gone through great destruction.
na imepita kwenye huo uharibifu,
And it's gone through that destruction,
na huo uharibifu umefika sehemu
and that destruction has reached a point.
umemaliza unachotakiwa kufanya.
It has finished what it's meant to do.
Kwa inaichukua ile familia, inaitengenezea njia ya kwenda kwenye umauti.
So it takes that family, it creates a path for it to go to death.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanaonifuatilia watakumbuka nilikueleza kwa habari ya njia, si ndio eh?
Praise the Lord. For those who are following, they remember I told you regarding a path.
Kwa kama hii nyumba au hii familia kuna sehemu imetokea, manake hii ilipokuwepo mwanzoni kuna kila aina ya uharibifu uliokwisha umefanyika.
So if this house or this family, there's a place it came from, that means where it was before, there is every type of destruction that has already been done.
Alafu sasa ule uharibifu umefika mwisho wake.
And now that destruction has reached its end.
Kwa sasa hivi unaelekea kwenye umauti.
So now it leads towards death.
Ndio maana nikakwambia siku zote ukiona uharibifu umekaa kwa muda mrefu, inabidi ushtuke kwa haraka sana,
And that's why I told you, always, when you see destruction is there for a long time, you must get up very quickly.
kwa sababu muda si mrefu
Because not long to go,
kuna spirit nyingine ina take over,
there's another spirit that takes over.
na hiyo spirit ambayo ita take over ni roho ya mauti.
And the spirit that will take over is the spirit of death.
Sasa ninapofundisha hivi, kwa sababu ulinisikiliza vizuri kwenye uharibifu, na sasa hivi nazungumza kwa habari ya umauti, nitakapokuwa namaliza ni rahisi sana ukajijua uko sehemu gani.
So as I'm teaching this, because you listen to me, and now I'm speaking of death, when I finish, it's very easy to know which place are you at.
Bi yake anasemaje kwenye huo mstari? Na mapito yake yanakwenda kwenye wafu.
And her paths to the departed.
Somo mstari nikashtuka sana.
I was very shocked when I read this.
Anazungumzia anavyoiangalia ile nyumba.
When he looks at this house,
Anaiona ile nyumba ina safari.
he sees this house as a journey.
Haijafika kabisa kwenye mauti.
It hasn't reached to death,
Lakini kuna kitu ambacho kinamshangaza.
but there's something that shocks him.
Akiangalia mapito, akiangalia ule mwendo, kuna kitu anakifananisha nacho.
When he looks at the path, when he looks at the way, there's something that he resembles it to.
Anasema pamoja na kwamba mauti haija take over, lakini kwenye hichi kipindi cha transition kuna namna mapito yake hayana tofauti na mapito ya mfu.
He says, even though death hasn't taken over, even in this transition period, there's a way that his paths are not different to that who is dead.
Unajua sifa za mfu?
Do you know the qualities of the dead?
Mfu ni mtu aliyekufa,
That is someone who has died.
hawezi kufanya chochote.
He cannot do anything.
Kwa anazungumza, anasema
So he speaks and says,
nikiangalia hii familia, nikiangalia hii group, ni kweli naona kuna sehemu inaenda, inaelekea kwenye mauti.
when I look at this family, when I look at this group, it's true I see it's going somewhere. It's going towards death.
Lakini kwenye hiyo njia, hata wakati bado hawajafika kwenye ule mauti, kuna kitu cha kwanza ninakiona, mwendo wao sio wa kawaida.
But in this path, even though they haven't reached death yet, there's the first thing I see. Their way is not normal.
Kuna namna wanaenenda, na ili niweze kuleta picha ya watu wajue huo mwendo ukoje, huo mwendo wao ninaufananisha na mwendo wa wafu.
There's the way that they're going. And in order to get the picture, for people to know how they're moving, the way they're walking looks like those of the dead.
Manake ni hivi, kumbuka hii ni mithali.
This is what it means. Remember, these are Proverbs.
Huyu ni mtunzi wa mithali.
This is the author of Proverbs.
Anachotaka tuelewe, anazungumza, anasema hivi,
What he wants us to understand, he says this.
pamoja na kwamba huyu mtu bado mauti haijachukua nafasi,
Even though this person hasn't reached death,
kwa hiyo huyu mtu ana mwendo.
so this person has a journey,
Manake huyu mtu kuna vitu ambavyo bado anafanya,
because there's things that's still doing.
lakini cha ajabu
But the amazing thing,
kwenye hivyo vitu anavyovifanya
in all that he is doing,
hakuna hata kimoja kinaonyesha uhai.
there is not even one thing that is showing life.
Though is hardworking,
Though anafanya kazi kwa bidii, though he fasts a lot, though he does a lot of business,
though anafunga sana, though anafanya biashara sana, lakini nikiangalia huo mwendo wake, na kweli simuoni bado kafikia umauti, lakini huo mwendo anaoenda nao, hayo maisha yake hayana tofauti na mfu.
but when I look at his path, and I don't see him dead yet, but the way that he's going towards his life, it has no difference to a person who's dead.
Manake anazungumza, anasema hata kabla huyu mtu roho ya mauti haijamfikia,
That means he speaks. He says, even before the spirit of death arrives,
lakini tayari kuna dalili,
there are already symptoms.
na utazijua hizo dalili kwa kuangalia mwendo wake.
And you'll see these symptoms by looking at the path.
Hakuna atakachokuwa anakifanya kikaweza kuzalisha au kikaleta matokeo.
There's nothing that he'll do that will be able to reproduce or that will bring results.
Hakuna tofauti ya huyu mtu
There's no difference from this person to a way of the dead.
na mwendo wa mfu. Kumbe dalili mojawapo
So the first sign
ya kujua
of knowing
uko kwenye hiyo transition,
that you're in that transition,
angalia njia yako.
look at your path.
Angalia njia yako.
Look at your path.
Sasa ninapozungumza kwa habari ya njia yako, angalia unavovifanya.
So when I speak regarding of your path, look at the things you're doing,
Huo mwendo wako ukoje?
the way that you're working. How is it?
Toka umeanza kutembea kwenye huo mwendo wako, kuna vitu vinaonekanika.
Since you've started walking in that way, there are things that can be seen.
Nisikilize.
Listen to me.
Ukiwa kwenye uharibifu, unafanya hichi kinafanikiwa, alafu hichi kinaharibika.
When you're in destruction, you do this, it succeeds, and then this one fails.
Sio, unanielewa eh? Lakini inapovuka stage hiyo, hata vile vitu ambavyo ulikuwa unaweza kuvifanya vinafanyika na vinaharibika katikati,
But when it crosses that stage, even those things who used to succeed a bit, you will reach a point you don't have that ability anymore.
utashangaa inafika sehemu hauna tena uwezo huo. Chochote unachokigusa kinaharibika.
Anything that you touch is destroyed.
Baada ya kumaliza somo la uharibifu,
After finishing the lesson of destruction, someone called me from Geita.
Mama mmoja akanipigia simu kutoka Geita. Akasema, mtumishi, wakati unazungumza tulikuwa na mume wangu tunafuatilia kwa YouTube.
She says, as you were speaking, my husband and I were watching on YouTube, and we remembered one scenario.
Tukakumbuka scenario moja. Akasema tulikuwa tunasafiri.
He said, we were traveling,
Tulipokuwa tunasafiri tulikuwa na gari private.
and we had a private car.
Gari yetu ikaharibika.
Our car broke down in Mikumi.
Mikumi. Kwa hiyo ilipoharibika Mikumi,
So when it broke down in the park, another car came by, and they were very polite.
ikaja gari nyingine. Walikuwa wastaarabu sana. Wakasema watatutoa kwenye lile eneo ili turudi na fundi.
They said, we'll remove them from that place so we can go back with a mechanic.
Kwa hiyo tukapanda kwenye lile gari.
So we got on that car.
Kabla hatujamaliza kwenye ile mbuga, gari waliopanda ikaharibika.
Before we passed through the place, the car we were on also broke down.
Akasema yule mtu akajitahidi kuchokonoa kwenye lile gari, likawaka.
And she said, the man tried to fix the car, and it went on.
Wakatembea dakika 5 likaharibika.
They went 5 minutes, it broke down.
Sasa kwa sababu walikuwa wamekaa muda mrefu, wale watu wanaodili na wanyama wakaja na gari yao kwa sababu wako kwenye mbuga.
Because they were there for a while, the people at the park, they came with their private car.
Wakauliza kuna shida gani?
They asked, what's wrong?
Wakasema watawasogeza.
They said they'll move them forward.
Kwa hiyo wakachukua baadhi ya vitu vyao wakahamishia kwenye lile gari.
So they took some of their things. They moved it to the car.
Dereva anawasha lile gari, haliwaki.
When the driver turned it on, it doesn't work.
Sema uharibifu.
Destruction.
Sasa kwenye uharibifu ni at least kuna mtu amejitokeza akupe lifti.
So in destruction, at least someone can come and give you help.
Mwandishi wa Mithali anachokizungumza, anazungumzia hiyo njia ni kama njia ya mfu.
The author of Proverbs says, it says that path is like of the dead.
Manake hata wakuja kukupa lifti hayupo.
That means there's no one even to give you a lift.
Zamani ulikuwa ufanyi biashara ikatoka sana, lakini kuna watu wanakuja kukupa mtaji.
Before, you didn't have a business that succeeded, but people come to give you capital.
Anaozungumzia level hii ni nyingine.
At this level he's speaking, he says in this level, it's worse than the first level.
Anasema kwenye level hii ni kubwa kuliko ile ya kwanza. Hata wale wanaokupa mtaji hawaji.
Even those to give you capital don't come anymore.
Anasema ukiangalia njia zake
He says when you look at his path, it's like those of the dead.
ni kama njia za mfu. Jana nilisoma mstari.
I read this verse.
Unajua hata mimi Roho Mtakatifu anavyonifundisha, ninarudi kwenye maisha yangu, ninashughulikia kweli kweli.
Even as the Holy Spirit teaches me, I also go to my life and I work on it.
Neno lazima likufanye kazi kwako kwanza.
The word must work on your life first.
Kwa hiyo dalili mojawapo,
So one of the first signs,
maana nakufundisha ili ujue uko kwenye uharibifu, uko kwenye transition, au tayari roho ya mauti ime take over.
I'm teaching you so you know, are you in destruction? Are you in the transition? Or death has taken over?
Okay, ngoja nikupe mfano huu utaelewa.
Let me give you this example.
Kama ni mbinti, ukiwa kwenye uharibifu, unaingia kwenye mahusiano, mkaka anakufuata, lakini mkikaa kidogo mnagombana, mahusiano yanavunjika, anakuja mwingine, mnaanza mahusiano.
If you're a lady and you're in destruction, you enter a relationship, a man comes to you, and when you stay a while, you break up, and it ends, and another man comes, you start your relationship.
Ukitoka kwenye level hiyo,
When you move from that level, no man comes.
mkaka haji. Hata yule ambaye ulikuwa unamfikiria, hata siku moja hakuiti kwa jina lako, anakuita kaka.
Even that you used to think of, he won't even call you by the name, he calls you brother.
Na hakwambii mambo, anakuambia shalom kwa herufi kubwa.
He says shalom in capital letters.
Unashangaa hata wale ambao ulikuwa unawakwepa sana, haujibu simu zao, haujibu WhatsApp zao,
And you're surprised. Even those you used to avoid, you don't receive their calls, you don't receive your messages.
kwenye Instagram ukiona haucomment, lakini sasa hivi ndo una like vibaya mno.
On Instagram, you don't comment, but now you like them a lot.
Na they are not interested at all. Wanaona kila kitu, lakini hata kukupa salamu
They see everything, but even to give you a greeting, it doesn't come out.
haitoki. Mwandishi wa Mithali anasema nilipoangalia nikashangaa sana kwamba level hii
The author of Proverbs says, when I looked, and I was very shocked that in this level,
kwa namna rahisi, mwendo huu, the only thing ambacho ninaweza kucompare nacho
in an easy way, this ways, the only thing I can compare it to
ni mfu.
is a dead person.
Kwa maana rahisi, unaweza ukawa unaishi, unaweza ukawa unatembea mjini, unaweza ukawa uko katikati ya sehemu ya watu wanaomwamini Mungu, lakini mwendo wako ni mwendo wa mfu.
In easy terms, you can be living, you could be walking in town, you could be among people who believe, but your ways is that of the dead.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sogea mbele kidogo.
Sasa kuna vitu vitano nataka niviweke,
So there's 5 things I want you to note.
na hizi ni indicator.
And these are indicators.
Vitu vitano muhimu ambavyo hivi
5 that
unatakiwa kujipima navyo,
you must test yourself by.
na hivi vinaweza kukuonyesha kwamba mauti yupo
And these, they can show you that death is there or he's not.
au hayupo. Lakini nataka unisikilize.
But I want you to listen.
Roho ya mauti inaweza ikakaa sehemu moja kwenye maisha yako na ikakuachia eneo jingine kwenye maisha.
The spirit of death, it could stay in one place in your life and leave another area.
Nataka ukamate sana hichi.
I want you to catch this.
Roho ya mauti inaweza ikaamua kukaa kwenye uchumi tu,
The spirit of death can choose your finances alone.
kwenye afya wakakuacha.
And in your health, they'll leave you alone.
Roho ya mauti inaweza ikakaa kwenye mahusiano tu,
The spirit of death can stay in your relationship and let you go in your finances.
alafu kwenye uchumi wakakuacha. Kwa hiyo wanaweza wakachagua eneo moja,
So they can choose one area.
na mara nyingi eneo wanalolichagua
And many times the place that they choose
ni eneo ambalo litakudisturb sana.
is the place that will really disturb you.
Ndio maana kuna watu hapa
That's why there are people here.
hata akiacha kazi Jumatatu,
Even if they leave work on Monday, on Tuesday they get another job.
Jumanne anapata kazi. Na anajua.
And they know,
Maana anajua kwenye hilo eneo yeye hawezi kustruggle.
because they know they can't struggle in that area.
Lakini kuna eneo kwenye maisha yake
But there's a place in their lives,
anajua kabisa something is wrong hapa.
he knows there's something wrong.
Sasa nataka nikupe indicators tano.
I want to give you 5 indicators.
Namba moja,
Number 1,
sehemu iliyopo roho ya mauti,
a place where the spirit of death is,
hilo ni eneo ambalo unapoteza ujasiri wa kuliombea.
it's a place where you lose courage to pray for.
Kuna mtu kimoja tu kusema nimo. Kitu cha kwanza, unapoteza ujasiri wa kuombea hilo eneo.
The first point, you lose the courage to pray for that area.
Wakati mwingine hata ukisikia semina inayohusiana na hicho kitu,
Sometimes, even when you hear a seminar regarding that topic, you don't go or show up.
hauendi wala hutokei. Manake ndani yako hicho kitu
That means inside of you, that thing
kimesha kufa.
is already dead.
Kwa hiyo ndani yako hauna nguvu tena.
So inside of you, you no longer have the strength.
Pamoja unamwamini Mungu ana nguvu sana, unajua Mungu anafanya yote, lakini utashangaa kwenye hako kaeneo bado kanakupa shida
Even though you know God has power, you know God does all, but in that small area, it still gives you trouble to trust and believe God for it.
kumwamini Mungu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza prayer point zako tatu au tano, ukaomba ya kwanza, ukaomba ya pili, labda hiyo ni prayer point yako.
So you might make 3 prayer points or 5. You pray the first and the second, and maybe that's your prayer point.
Ukifika kwenye hiyo unasema Bwana wewe wajua kabla hatujaomba.
When you reach there, you said, God, you know before I prayed.
Kuna kitu ambacho kanakufanya ushindwe kabisa kumwamini Mungu kwenye hilo eneo,
There's something that makes you not believe in God,
na wala huwezi kuombea kwenye hilo eneo.
and you can't pray in that area.
Lakini hata kama huwezi kuombea wakianda, unajua ukiwa na shida,
You know when you have a problem,
mgonjwa anatakiwa kutafuta hospitali, si ndio?
the sick person should find the hospital.
Lakini ukiona kile ambacho ndo kinakupa shida,
But when you see the thing that gives you trouble,
na kila wakati ukisikia kitu kinahusiana na hicho hautaki kwenda, maana hiyo eneo shida yake ni kubwa.
you never want to go. That means there's a great problem there.
Kwa indication ya kwanza, huyo mtu anakuwa hawezi kukiombea hicho kitu.
So the first indicator, this person can no longer pray for that thing.
Namba mbili,
Number 2,
hilo eneo kwenye maisha yako
that area of your life
linakuwa halifanyi kazi kabisa.
is no longer functioning.
Nikisema kutokufanya kazi,
When I say it's not functioning,
manake hauoni tunda lolote kwenye hilo eneo.
that means you see no fruit in that place.
Kwenye uharibifu, labda kama ni mama, wanaweza wakakuchezea, wanasema sijui hormone imbalance.
In destruction, if you're a woman, they can say you have a hormonal imbalance.
Unaenda wanakupa dawa, sijui wanakuambia ni hali ya hewa, wanaenda wanakupa supplement.
You go, they give you medicine. They tell you it's the weather. They give you supplements.
Huo unakuwa ni uharibifu.
That is destruction.
Lakini ikija kwenye umauti, itafika sehemu watakwambia kizazi kina uvimbe.
But when it reaches death, it reaches a point where they say you have fibroids.
Na the only thing for you to survive, wanakuambia tunahitaji kutoa hicho nini.
Na inachofuata kwako is that we need to remove it.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja kwenye WhatsApp,
I was speaking to someone on WhatsApp,
akawa ananiambia,
and they were telling me,
mtumishi, kabla sijafundisha mauti, akaniambia mtumishi, mimi nahisi hii kwangu sio uharibifu.
before I taught about death, he said, I don't think it's destruction.
Akaniambia nafikiri uitafutie namna nyingine.
I think you need to call it something else.
Akaniambia mimi ni daktari na nimeajiriwa UK.
He said, I'm a doctor, and I've been working in the UK.
Nyumbani nimeshindwa hata kununua plot.
At home, I couldn't even buy some land.
Akaniambia kila wakati ninasimamishwa kazini.
And he told me, every time I'm stopped at work, and this is nothing.
Akaniambia hayo yote madogo. Akaniambia kuna kosa nimefanya
He said, there's something I did wrong in the UK.
huku UK. Nafikiri kuna society yao, sijui umoja wa madaktari, wamekubaliana na wamemuita.
There's their society. They've all agreed, and they've called him.
Kwa hiyo yule jamaa sio tu hatapata kazi kwenye hiyo hospitali, ila vyeti vyake vya udaktari havitafanya kazi nchi yote ya European.
So that man, he won't just not get a job, but all his doctor certifications will not work any country in Europe.
Akaniambia mtumishi, kwa level hii nafikiri usio uharibifu.
He said, Minister, in this level, I think this is not destruction.
Kaa utafakari ujue ni level gani.
Tell me what level this is.
Manake wanahakikisha kwenye hilo eneo hakuna kitakachofanya kazi.
That means they make sure in that area, there is nothing that will work.
Na sio kwamba hauna potential, potential ipo.
And it's not that you don't have potential. It's there.
Una uwezo na unajua una hiyo capability,
You're able and you know it, but you can't function.
lakini hauwezi kufanya kazi. Namba 3,
Number 3,
unaanza kujiona
you start to see yourself
unafeli au unashindwa kabla hujafanya hata hicho kitu.
that you're failing or you're not able before you even start.
Manake ndani yako
That means inside of you,
kuna jengeka picha ya kuwa failure kwenye hilo eneo.
there's an image of a failure in that area.
Unatamani kufanya biashara, unatamani watu wakupe mtaji au una mtaji, lakini hata kabla hujaanza hauwaambii watu, ila ndani yako unajua kabisa naenda kufeli.
You really want to do business. You want people to give you capital, or you have capital. But even before you begin, you don't tell people, but inside of you, you know you're going to fail.
Ndani yako kila mtu anaweza kukusifia.
Everyone can praise you.
Unaweza ukatafuta frame, ukalipiga picha ukaweka kwenye WhatsApp na nini, watu wakakwambia I see, tunakuwa encourage sana na wewe, lakini ndani yako unajua Mungu wangu ndo naelekea.
You can find a frame and you can put photos and post it. And people can say, we're really encouraged by you. But inside of you, you know, my God, I am going to fail.
Na hichi kitu kinakuwa kimewekwa ndani.
And this is something inside.
Kwa nini? Kwa sababu mauti imekandamiza hicho kitu.
Why? Because the spirit of death has suppressed it.
Na hicho ni kitu ambacho unakuwa unakijua wewe ndani yako.
And it's something that only you know inside.
Watu wote wa nje wakikuona wana appreciate, lakini ndani yako unajua kwamba hicho hakiwezekaniki.
All the people outside, when they look at you, they appreciate you. But inside of you, you know that it's impossible.
Namba 4, andika.
Number 4,
Ukishirikishwa na mtu
when someone brings you in on something
kwenye eneo la hilo ambalo unajua wewe ni shida,
in that area of failure,
hicho kitu kinafeli.
that thing fails.
Lakini huyo mtu akifanya mwenyewe,
But when that person does it alone, that thing succeeds.
hicho kitu kinafanikiwa. Kwa kama una upendo wa kweli, Biblia inasema mpende jirani yako hata akikufuata.
So if you have true love, even when they come to you, if you have godly love,
Kama una upendo wa kimungu, unaambia mimi ngoja kwanza nifanye deliverance.
you said, let me just go through deliverance.
Sasa pata picha. Wewe huyo ndo amekuwa mke, ndo amekuwa mume.
That is a husband or a wife.
Wewe usifurahie hiyo mmekuwa mwili mmoja.
Don't just enjoy being one body.
Kama ana upako na mimi na upako.
If they have grace, I also have it.
Una pande zote mbili wewe.
There are two sides.
Na inategemea kama upako wako uko vizuri, akija kwa sababu ni mwili mmoja, vya kwake vinaharibika ambavyo ni vibaya, alafu vile positive vinaendelea kwenye maisha.
And it depends. If your anointing is good, when they come, because you're one flesh, whatever is theirs is destroyed, that is bad. And the positive continues.
Lakini akija na wewe uko wiki, ni ngumu sana.
But if they come and you're weak, it's very hard.
Sasa mara nyingi watu kama hao ukimuingiza kwenye jambo, hilo jambo lazima liharibike.
So many times these people, when you include them in something, that thing always fails.
Huyu mtu hata ukimwazima gari
This person, even when you loan them your car, they'll never return it without it being ruined.
halirudishi bila kuiharibu. Kama hatapasua labda taa, akijitahidi sana atahakikisha basi kakuachia mchirizi.
If they won't break the light, if they try their hardest, they'll make sure there's a streak somewhere.
Kwa sababu chochote wanachokifanya hasa kwenye hilo eneo linapelekea kufeli kwenye hilo eneo.
Because anything that they do, especially in that area, it leads towards failure.
Ndio maana before hujaamua kumshirikisha mtu, especially project inayohusiana na shekeli,
That's why before you decide to include someone, especially a project that has money,
ni muhimu sana kuangalia hivi vitu.
it's very important to look at this.
Na haya mambo sio eti kwa sababu unamuona anaomba sana, ananena kwa lugha sana.
And these things, it's not because you see they pray a lot or they speak in tongues a lot.
Inapofika kwenye swala la hela, sema hela, unatakiwa uwe makini.
When it reaches the point of money, you must be very careful.
Kwanza tunapofanya biashara hatuconcentrate na watu wanaonena kwa lugha.
When you're doing business, we don't focus on people who speak in tongues.
Kwenye maisha ya biashara unatakiwa kuwa na marafiki wa biashara.
In the life of business, you must have friends who do business.
Kwenye maisha ya kiroho inabidi uwe na marafiki wa kiroho.
In the spiritual life, you must have spiritual friends.
Lakini ukikosea tu hapo,
But if you fail in that place,
mimi na milioni 1 naona milioni 1 tukalime matikiti.
you include someone in your business.
Mimi nimelima nusu eka nikapata na faida, kwa sababu tukiadi tukalima eka nzima na wewe,
When we add and do it together, we'll get a lot of profit.
faida ni kubwa sana. Nakwambia bora uendelee na nusu yako, utalima matikiti madogo kama mapera,
You might as well continue with your half. You will farm very small things.
kwa sababu popote wanapokuwepo
Because anywhere they are, you'll see those things.
utaona hizo vitu. Na nikiona kufundisha hivi na unajiona una hivyo vitu, hautakiwi kuhuzunika, unatakiwa kufurahia.
And when I'm teaching you this, and you see you have them, you're not supposed to be sad, you're supposed to be happy.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kufundisha tukaisha, lazima tufike kwenye hiyo hatima.
Because you must reach that point.
Namba 5,
Number 5,
unakuwa hautaki kukubali ukweli
you don't want to accept the truth regarding that place.
juu ya hilo eneo. Mtu yeyote hata kama ni mtumishi wa Mungu
Anyone, even a minister of God
akikueleza au ni rafiki kwamba kwenye hili eneo nafikiri unatakiwa kulifanyia kazi,
or a friend tells you that in this area you need to work on it,
utashangaa hasira sijui inatokea wapi.
you'll be shocked, where does the anger come from?
Haukubaliani kabisa
You don't accept it.
na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vitu vitano muhimu.
Those are 5 key points.
Geukie jirani yako.
Turn to your neighbor.
Sasa ndo nataka unisikilize kwa makini, amen.
So I want you to listen to me.
Nataka nikuoneshe mfano halisi wa kibiblia.
I want to show you a biblical example.
Na nikikuonyesha huu mfano utanielewa sana kitu ambacho nakizungumza.
And when I show you this example, you'll understand exactly what I'm saying.
Na kitu kimoja ambacho nataka ukizingatie, hii kitu imetokea kwa mtu anaitwa Paulo.
And one thing I want you to take note. This thing happened to someone named Paul.
Na Paulo ni mtume ambaye alimuona Yesu uso kwa uso.
And Paul is an apostle who saw Jesus face to face.
Na ndo mtume kwenye Agano Jipya ambao Mungu kamtumia kuliko mitume wengine wote.
And he's an apostle of the New Testament that God has used more than any other apostle.
And yet hii kitu ikatokea kwake.
And yet this happened to him.
Nataka uone level ya mamlaka alionayo,
I want you to see the level of authority he has.
and yet ilibakia kidogo
And yet it was very close for him to fall into this trap.
aingie kwenye huu mtego. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baada ya Paulo kuongea sana habari za Yesu,
After Paul speaking regarding Jesus, That is when they caught him.
walimkamata. Na walipomkamata wakataka kumshtaki.
And when they captured him, they wanted to accuse him.
Na wakagundua pale alipomshikia ile mahakama ya pale haina mamlaka ya kumhukumu.
And they realized where they held him, the court in that place, it doesn't have the authority.
Kwa hiyo ikabidi asafirishwe, apelekwe kwenye mahakama ambayo inaweza kutoa hukumu sawasawa na kile alichokifanya.
So they had to send him away to take him to a court that can give that conviction.
Sawa. Sasa nisomee kitabu cha Matendo
The book of Acts,
mlango wa 27
chapter 27,
mstari wa 22
verse 22
mpaka 26.
to 26.
Na hili ambalo tunalisoma
And what we're reading here
lilitokea baada ya Paulo kuanza kusafirishwa,
happened after Paul starting to be moved.
na kuna changamoto zilikuwa zimeshaanza kutokea kwenye hiyo safari.
And challenges that started in the journey.
Paulo ndo akazungumza haya maneno.
And Paul spoke these words.
Matendo 27 mstari wa 22 mpaka wa 26.
Acts 27, verse 22 to 26.
Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa kimoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katikati ya changamoto,
In the middle of the challenges,
vitu vingi vinatokea kwenye ile merikebu.
many things happened on the ship.
Kila mmoja akawa na hofu.
Everyone had fear.
Ghafla malaika akamtokea Paulo.
Suddenly an angel appeared to Paul.
Akamwambia Paulo, sikiliza, katikati yenu hakuna atakayekufa,
And he said, Paul, listen, among you, there is no one who will die,
kwa sababu hawa watu nimekupa.
because these people I have given to you.
Manake nini?
What does this mean?
Hawatakufa kwa sababu Paulo yumo ndani ya ile merikebu.
They will not die because Paul is in that ship.
Ona tofauti.
See the difference?
Kule kwenye kipindi cha Yona walitaka kufa kwa sababu Yona yuko kwenye nini?
In the time of Jonah, they wanted to die because Jonah was in the ship.
Huku hawa hawawezi kufa
But now they cannot die because Paul is in the ship.
kwa sababu Paulo yuko kwenye merikebu. Wewe ni Yona, wewe ni Paulo.
Are you Jonah or are you Paul?
Kila mtu anasema mi Paulo.
Everyone says, I'm Paul.
Nataka nikuonyeshe kuna watu ambao wakichip in kwenye merikebu ya maisha yako, mauti inakuja.
There are people who, when they chip in the ship of your life, death appears.
Na kuna watu wengine wakichip in kwenye merikebu yako, maisha yanakuja, uhai unakuja.
And there's people who, when they chip in your ship, and life happens, well, life comes.
Ndio maana kuna marafiki ukisha kuwa nao connected kwenye maisha, maisha yako yanabadilika.
That's why there's friends. When you become connected with them, your life is changed.
I'm telling you. Kuna marafiki ukiwa nao kwenye maisha, maisha yako yanabadilika.
There are friends who, when you have in life, your life transforms.
Na kuna marafiki ukiwang'ang'ania, poverty na kung'ang'ania.
And there are friends that when you hold on to, poverty holds on to you.
Sasa huyu malaika akaja akazungumza, akamwambia Paulo,
So this angel spoke, and he said, Paul,
ninajua jambo moja, hamtakufa.
I know one thing, you will not die.
Nawaambia hao watu wasiwe na wasiwasi, kwa sababu mko pamoja nao.
And tell these people to not have fear, because I am with you.
Lakini kuna kitu nataka ukione hapa
But there's something I want you to see
ambacho kitatusaidia sana hapo tunapoelekea.
that will help us where we're going.
Nisomee mstari wa 26.
Read verse 26.
Lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa kimoja,
Sikiliza, kaongea yote alafu kasema lakini.
He spoke all of that. He said, but.
Paulo anasema anawaeleza habari zote njema, lakini anawapa precaution.
They tells them all the good news. However, he gives them a precaution.
Na ukiangalia kwa makini hajaiweka wazi.
And when you look carefully, he didn't put it clearly.
Anasema hivi, lakini hatuna budi kuelekwa katika kisiwa kimoja.
But we must run aground on some island.
Manake Paulo alikuwa anaangalia anasema no, pamoja na kwamba huyu malaika kaniletea habari nzuri, lakini kuna kitu pia huyu malaika hajareveal.
That means Paul was looking. He said, even though the angel has brought me good news, but there's something the angel didn't reveal.
Lakini kuna sehemu tunapelekwa, na huko tunakopelekwa mimi sikujui,
There's a place we're taken, and I don't know where we're going.
lakini kuna sehemu tunapelekwa.
But there's somewhere that we're being taken.
Kwa anawaambia nyie, sikilizeni, pamoja tutapata machangamoto yote haya, lakini kuna sehemu moja muhimu sana tunatakiwa kupelekwa.
So he says, listen, even though we'll face these challenges, but there's an important place that we must be taken to.
Hiyo sehemu ni sehemu gani?
What place is it?
Kuna nini?
What is there?
Na kwa nini Paulo kaamua kuwa alert?
And why did Paul decide to alert them?
Kwa nini asingekaa kimya?
Why didn't he remain silent?
Na baada ya kusema hivyo, uharibifu kaendelea kwenye ile merikebu.
And after saying that, destruction continued on that ship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uharibifu kaendelea, ikafika sehemu merikebu ikavunjika kabisa.
Destruction continued. It reached a point. The ship was completely destroyed.
Ikabidi wakubaliane ili wawe salama, wachukue mizigo watupe nje.
And they had to agree, in order to be safe, they must take the cargo and throw it over.
Wakatupa mizigo yote waliokuwa nayo,
And they threw all the cargo they had.
lakini bado kukawa kuna shida.
But there were still challenges.
Mabaharia wakaangalia, wakaona tunakufa.
And the ship people, and they looked. They said, we're dying.
Sasa kwa sababu waliokuwa hapo mle ndani ni wafungwa, hawajui chochote, ghafla mabaharia wakaanza kushusha vile mitumbwi vidogo vile.
Because the people in there were prisoners, they don't know anything. Suddenly the sailors started taking the small boats.
Na usipojua haya mambo, unajua labda wanashuka kwenye maji kurekebisha jambo, kumbe mabaharia wanataka kuchomoka.
And if you don't know, you'll think maybe they're fixing something. But the sailors want to run.
Kwa huko ndani hali mbaya, watu wana pressure na wameambiwa hakuna atakayekufuata mmoja, lakini mabaharia wakiona ule uharibifu wanaona tunaondoka, kila mtu apambane na hali yake.
So things are going bad, and people have pressure. And they're told no one will die. But when the sailors see destruction, they see we're dying. Everyone should fight on their own, because even the image.
Sasa pata picha, rubani wa ndege aruke na parachuti afu mbaki juu. Kwa baharia walipoanza tu ile mission yao, Roho Mtakatifu akambonyeza Paulo.
So when they started the mission,
Akamwambia Paulo, pamoja kwamba nikwambia hamtakufa, ila hawa jamaa wakiondoka tu mnakufa.
he said, Paul, even though I said you won't die, when these sailors leave, you're dying.
Paulo akawaita maakida, maaskari.
And Paul called the soldiers.
Akamwambia maaskari, sikilizeni, hawa jamaa wanalala mbele.
He said, listen, these people are staying up front.
Na kwa sababu alishawaambia mara kwanza wanaamini, akamwambia sasa ili tupone, hakikisheni hawa majamaa mnayarudisha ndani.
He said, in order for us to be saved, make sure you put them inside.
Kwani askari hapendi kuishi?
Doesn't he want to live?
Kamata mabaharia, rudisha ndani.
They took all the sailors and put them back.
Kama kufa tunakufa wote humu ndani.
If we die, we all die together.
Lakini kitu kimoja ambacho nataka ukifahamu, kuna sehemu ambayo wanatakiwa kuwepo.
But one thing I want you to know, there's a place where they're supposed to be.
Nakumbuka zile merikebu kipindi hicho zilikuwa zinapelekwa na upepo.
And remember the ships in that time, they were taken by the wind.
Maana yake kumbe huo upepo unatakiwa kuwapeleka sehemu,
That means the wind is supposed to take them somewhere.
na Paulo hajui.
And Paul knows.
Sasa nataka tuongelee hilo eneo, kwa sababu hilo ndio eneo muhimu sana ambalo tunatakiwa kulifahamu leo.
So I want us to speak of this place.
Bwana Yesu asifiwe.
And this is where we're supposed to know.
Matendo ya Mitume
The book of Acts,
mlango wa 28
chapter 28,
mstari wa kwanza mpaka wa 6.
verse 1 to 6.
Na hii ni baada ile merikebu kuvunjika, wakajikuta wako kwenye eneo.
This is after the ship was broken.
Sasa Biblia inaanza kutuelezea hilo eneo ilikuwaje na nini kilichotokea kwenye hilo eneo.
The Bible shows us what happened here.
Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Verse 1 to verse 6.
Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzonga zonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewa lewa mkononi, wakaambiana, Hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka unielewe na unisikilize vizuri sana.
I want you to listen carefully.
Ukiangalia toka wanaanza safari
When you look, since they began their journey, there was destruction.
kulikuwa kuna uharibifu, si ndio? Nimekuambia siku zote,
And I told you,
kabla ya mauti haijatokea anaanza uharibifu.
before death arrives, destruction begins.
Na uharibifu anatengeneza njia ya kupeleka kwenye mauti.
And destruction creates a path to lead towards death.
Hii merikebu ilikuwa inaongozwa na upepo.
This ship, it was being led by the wind.
Swali la kujiuliza,
The question to ask yourself,
hawa wakina Paulo sehemu waliotakiwa kupelekwa
Paul and his people, the place they were meant to be taken,
ni sehemu, kisiwa kilikuwa kinaitwa Malta.
it was an island called Malta.
Kwa Kigiriki Malta manake ni hatima,
And in Greek, Malta, it means destiny.
manake ni mwisho.
It means the end.
Kwa hiyo kwa maana rahisi, huu upepo ulikuwa unampeleka Paulo kwenye hatima, na hiyo hatima ilikuwa ni mauti, kwa sababu imeanza kuonyesha uharibifu, na uharibifu lazima aipe nafasi mauti ya kukamilisha anachotakiwa kukifanya.
That means in easy terms, this wind was taking Paul to the destiny. And this ending, it was death. Because it started with destruction, and destruction always leads to death, to complete what is meant to.
Swali la kujiuliza, aliyekuwa na control upepo alikuwa ni nani?
The question to ask, who was the one controlling the wind?
Ni nani aliyekuwa anapiga ile merikebu mpaka inavunjika?
Who was the one destroying the ship?
Na nani alikuwa anaipeleka ile merikebu ielekee Malta?
And who was the one taking the ship towards Malta?
Kwa sababu mauti alikuwa amekaa Malta.
Because death was staying at Malta.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima itengenezwe njia ya Paulo kuweza kufika
So they had to be a way created for Paul to reach Malta.
Malta. Na atafikaje Malta?
And how will he reach Malta?
Ni lazima kuwe kuna roho zitakazotengeneza njia ya yeye kufika Malta.
There must be a spirit that will create a way for him to reach Malta.
Maana kikawaida mpango wa adui atakapofika Malta iwe ni sehemu ya destiny yake.
Because normally, the plan of the enemy, when he reaches Malta, it should be part of his destiny.
Tumeshafanya uharibifu na tunataka tufike sehemu ya umauti wake.
We've already done destruction. We want to reach a point of his death.
Kwa hiyo tuhakikishe tunamtoa huko aliko, uharibifu hautamuua.
So we'll make sure we remove him. Destruction will not kill him.
Ndio maana malaika alimhakikishia.
That's why the angel assured him.
Lakini alipasivu ndani yake kuna sehemu anapelekwa.
But he perceived that there's somewhere he's going.
Lakini akija kwenye hichi kisiwa, kisiwa cha Malta, tunatakiwa kuaccomplish kile tutakachokifanya.
But when he reaches this island, the island of Malta, we're supposed to accomplish what we're supposed to do.
Nataka uangalie jambo moja.
I want you to look at one thing.
Nisomee mstari wa pili.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni,
Anza wa kwanza afu twende wa pili.
tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua ilionyesha na kwa sababu ya baridi.
Nisikilize.
Listen to me.
Rudi kwangu. Biblia inasema walipofika kisiwa cha Malta, wenyeji wakawapenda sana na wakawafanyia fadhili.
The Bible says, when they arrived at Malta, the natives, they really loved them. And they did great kindness.
Lakini ndani ya kile kisiwa, kabla hawajafika, kuna mvua kubwa sana ilinyesha.
But within the island, before they arrived, there's a huge rain that happened.
Na kwa sababu ya mvua kubwa iliyonyesha, kukawa na baridi sana.
And because of the rain that came, it was very cold.
Kwa hiyo kuna wazo likaja kwa wenyeji, kwa sababu hawa tunawapenda, ngoja tuwawekee moto waote.
So an idea came to the natives. Because we love these people, let's create a fire for them.
Nataka uone ni wema wa wenyeji uliokuwa unamsogeza Paulo kwenye ile hatima ya kifo chake.
I want you to see, it's the goodness of the natives that was moving Paul towards his death.
Swali la kujiuliza, kwenye kisiwa cha Malta nani alibadili ile hali ya hewa?
The question to ask yourself, in the island of Malta, who is the one who changed the weather for it to rain and for it to be cold?
Mvua inyeshe na baridi iwepo? Kwa sababu wangekuja kuna jua, namba moja, kusingekuwa kunahitajika kuni kwa ajili ya kuwasha moto.
Because if they came and there was sun, number one, they wouldn't need the fire for fire.
Yule nyoka alikuwa kashajiandaa ndani ya kuni.
And the snake, he had already prepared himself.
Ili zile kuni zitumike, lazima kuwe kuna mvua, lazima pale ile eneo kuwe kuna baridi.
In order for the wood to be used, they had to be rain, they had to be cold.
Kwa maana yake kuna baridi, kuna hali ya hewa ambayo nguvu za giza zilitengeneza kwenye kisiwa.
That means there's the weather that the evil spirits created on the island.
Wakazi wote wa kisiwa wakiangalia wanaona baridi, wakiangalia wanaona mvua.
And all the people of the island, when they look, they see cold and they see rain.
Lakini sababu yote ile ni kwa sababu kuna wazo linatakiwa litengenezwe kwa wenyeji.
But the cause of the rain is because there's something that's meant to happen for the natives to put a fire, because inside the wood,
Watamani kuwawashia moto, kwa sababu ndani ya kuni kulikuwa kuna nyoka ameshajiposition kwa ajili ya kumshughulikia Paulo.
there was a snake positioned in order to deal with Paul.
Kwa ili hilo wazo likamilike, kwanza sisi nguvu za giza tutengeneze physical atmosphere.
So in order for it to be complete, the evil spirits, they had to create a physical atmosphere.
Hali ya hewa inatengenezwa ili mtu asikie baridi, kuni ziwashwe, kwa sababu ndani ya kuni kuna umauti.
The weather was created for this person to feel cold and the fire to be put, because within the wood, there is death.
Nataka uone hizo njia zinavyotengenezeka.
I want you to see how the paths are created.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja yuko Tunduma.
I was speaking to someone. He's in Tunduma.
Alikuwa na duka kubwa sana pale Tunduma mpakani.
And he had a large shop there.
Ananiambia na duka lake liko katikati ya maduka mawili.
He said his shop is between two other ones.
Alafu ghafla akawa anajisikia hawezi kufanya biashara.
And suddenly he couldn't do business.
Anauza sana lakini zile hela hazioni.
He sells a lot, but he doesn't see the money.
Ikaenda wakamshauri wenzake kwamba kijana aliyopo pale anaiba.
And it reached a point, and people advised him that the person there is stealing money.
Kwa akamfukuza yule kijana.
So he took him away, and he stayed himself.
Akakaa yeye mwenye dukani. Alivyokaa yeye mwenye dukani ndio kila kitu kikawa hakitoki.
When he stayed at the shop, and everything became worse.
Wakamshauri wakasema, kwa sababu hivyo vitu unavyoviweka ni vya muda mrefu, kachukue mkopo mkubwa, jaza duka, duka libadilike.
And they advised him, because these are long-term things, take a large loan and fill up the shop, and it will change.
Akaenda akachukua mkopo.
He went and took a loan.
Alipochukua mkopo akaweka kwenye lile duka.
When he took a loan and placed it,
Alipoingiza tule mkopo kwenye lile duka,
the moment he injected the loan,
ni miaka mingi zaidi ya mitatu amekaa kwenye hilo eneo.
more than 3 years he's been there.
Akashangaa kuna siku wanakuja watu
He was shocked there's people coming,
wanapiga X kwenye yale maduka,
and they placed an X on the shops.
na wakasema waliowapangisha kwenye zile frame walishachukuaga hizo hela za fidia muda mrefu.
And they said the people who rented the place, they had taken their money long time ago.
Kwa akaona wasije wakaja wakavunja usiku, akachukua mizigo yake na hela iliyokuwepo, akaenda akapanga frame nyingine katikati ya frame nyingi.
So he saw they shouldn't go and break it. He took all his belongings and the money he had, and he went to another frame, in the middle of many frames.
Kesho yake anataka kufungua, akapewa habari usiku kwenye lile eneo kuna moto unawaka.
And the next day he wants to open. He was given news that night there's a fire burning.
Katikati ya frame nyingi, ni frame moja tu imeungua na imeteketea kila kitu.
In the middle of the frames, many frames, only one frame was burnt, and it was totally destroyed.
Ule moto utafikiri uliwekewa mipaka, haujaenda frame ya kulia, haujaenda frame ya kushoto, ila imekula kila kitu kwenye frame yake.
It was like the fire had boundaries. It didn't go to the left or to the right, but it destroyed everything in his shop.
Nakwambia ukifanya uchunguzi ni rahisi kusema ni umeme, na wanaweza wakaona ni umeme.
When you do your research, it's easy to see it's electricity.
Mimi wewe nipi shida? Kama hali ya hewa iliweza kutengenezwa, sembuse umeme.
That doesn't give me trouble. If the weather could be made, what about electricity?
Kama mvua iliweza kutengenezwa, baridi iliweza kutengenezwa, manake kumbe kuna sababu zinaweza kutengenezeka na hizo sababu zikawa na maana, lakini kiuhalisia hizo sababu hazihusiki.
If they could create rain and they could create the cold, that means there are reasons that could be made and they could have actual point. But in reality, those reasons aren't the cause.
Biblia inasema wale watu wakawa wema,
Those people were good
wakawasha moto.
and they set up a fire.
Na nisikilize, nilishangaa sana.
Listen to me. I was very shocked.
Wale wenyeji wakati wanawasha moto, si walitumia kuni?
The natives, when they're putting the fire, they used the wood.
Kwa nini hawakwenda kuchukua zile kuni ambazo zina nyoka?
Why didn't they use the one that had a snake?
Wakawawekea moto pale, wakaanza kuota.
They placed the fire there and they started to work.
Unajua kuni zikichomeka si zinaisha?
And you know the wood is finished.
Paulo akatoka akaongeze kuni.
Paul came out to go and add more wood.
Akaenda ile sehemu sahihi ambayo alisubiriwa kwa muda mrefu.
He went to the exact spot that he was waited for a long time.
Yeye anahangaika baharini na upepo.
He's struggling in the ocean with the wind.
Kuna sehemu kasubiriwa tu kwenye kuni.
There's somewhere people were waiting for him.
Alafu bwana nyoka, bwana mauti akasema, aha, asante sana Paulo, hatimaye umefika.
And the spirit of death, he said, thank you, Paul. Eventually you've arrived.
Biblia inasema Paulo aliposhika zile kuni,
The moment Paul touched the sticks, the snake,
yule nyoka akamzunguka Paulo kwenye mkono,
he wrapped himself around his hand and he bit him.
alafu akamng'ata. Wenyeji wanamjua kumbe aina ya yule nyoka.
The natives, they know the type of snake it is.
Na ukisoma kwenye hiyo mistari, huyo nyoka huwaga hatokei kila wakati.
And when you read in those verses, this snake doesn't appear at any time.
Mara nyingi ukiwa umeua mtu, huyo nyoka huwa anakuja kwa ajili ya kulipa kisasi.
Oftentimes when you've killed someone, this snake comes by to avenge.
Kwa walipomwona tu yule nyoka kamng'ata Paulo, na according to their history, hakuna aliyewahi kung'atwa na huyo nyoka akapona.
So when they saw him biting Paul, and according to historia yao, no one who was bitten to that snake was surviving.
Kwa hiyo nyoka alipomng'ata tu Paulo, wakasema, aha, huyu atakuwa ameua watu sehemu,
So when the snake bit Paul, they said this person must have killed people.
ndio maana akaja kuadhibiwa.
That's why he's come to be avenged.
Wanadamu always ni wambea. Wamemkaribisha vizuri.
They've welcomed him well.
Biblia haionyeshi sehemu wakimhudumia.
There's nowhere that they are seen bad.
Baada ya kumng'ata tu, waliokuwa na roho nzuri wanavutana pembeni.
But the moment he was bitten, the same people who were kind, they call themselves.
Huyu si ni nyoka yule yule, atakuwa kaua watu sehemu.
They said, this man, see, it's the same snake. They must have killed people.
Alafu Biblia inasema wakasubiria waone namna atakavyokufa.
And the Bible says they waited to see how he will die.
Manake kumbe wanajua huyo nyoka akikuua dakika 5 nyingi.
That means they know when this snake bites you, 5 minutes are many.
Wanaelewa kwamba mtu akishafikwa na hii roho ya mauti, hatima yake ya kumalizika kwake hakuchelewi.
They know that when someone gets the spirit of death, his destiny, his ending is not far.
Wakawa wanasubiria.
They were waiting.
Wakati wanasubiria, Paulo naye anaota moto.
While they're waiting, Paul is also by the fire.
Na kwa sababu walikuwa wanajua kwamba kwa muda huu angekuwa ameshakufa, wakashangaa, wakasema ya namna hii hatujawahi kuona, basi wewe ni Mungu.
And because they knew that in this time he should have been dead, they were very shocked. They said, we've never seen such. This man, wewe ni, you're God.
Ukisoma Biblia hawajaandika Mungu ya herufi kubwa, wameandika Mungu ya herufi ndogo.
They didn't write a capital G. They wrote God with a small letter.
Manake wanamwambia, sikiliza Paulo, tumegundua na wewe una nguvu ya miungu, kwa sababu huyu nyoka sio nyoka wa kawaida, ni roho ya mauti.
They said, listen, Paul, we have realized that you have the power of the gods, because this snake isn't a normal snake. It is a spirit of death.
Na kama roho ya mauti imekushindwa, manake pia na una nguvu ya miungu yako.
And if the spirit of death failed, that means you have the power of gods.
Nataka uone process ya kumtoa Paulo kutoka huko alipokuwa, kuhakikisha anakuja eneo lililotengwa na nyoka na kuhakikisha anaingiza mkono, halikuwa jambo rahisi.
I want you to see the process of removing Paul from wherever he was and making sure he went where the snake was and making sure he puts his hand. It wasn't easy.
Walitengeneza njia.
They created a way.
Sasa nataka uanze kuangalia,
I want you to start and see.
kuna possibility kubwa sana
There's a great possibility
adui akakutengenezea mazingira, akatengeneza upepo ambao unakupeleka eneo, na hilo eneo, hiyo roho ikipata nafasi ikamalizia kwenye hilo eneo, unashangaa huwezi kufunction tena.
the enemy could create a situation. He could create a wind that will take you somewhere. And when the spirit gets a chance in that area, you'll be surprised you can no longer function.
Ukikutana na mwandishi wa Mithali
When you meet with the author of Proverbs and he looks at you, you're walking as normal.
akikuangalia, unatembea unadundika, lakini akikucheki namna hii, kama mwendo wa mfu.
But when he looks at you deeply, he says it's a way of the dead.
Akikucheki umepiga mapowder, umeweka na wigi na skuna, wanaita nini?
When he looks at you, you look good. You have your wig and your heels.
High heels. Asante mwanangu. Umeweka na high heels, unatembea, kila mmoja anaku appreciate, lakini akikuangalia anasema huu mwendo wa mfu,
You have your heels and you're walking. Everyone is admiring you. But when he looks at you, he says, this is the way of the dead.
kwamba huyu pamoja na kila kitu na step zake zote, kuna eneo amekwama, kuna eneo haendi.
Even with their steps, there's somewhere they're stuck. There's somewhere they're not moving.
Tumepelekwa kwenye maeneo gani?
Which areas have you been taken to?
Jiwekee maeneo yako kama 6 hivi.
Write about 6 areas
Alafu jiangalie, kuna moja utakuja kugundua liko sehemu.
and evaluate there's somewhere.
Tukiignore inatusaidia?
When you ignore it, does it help?
Tumeignore mara ngapi?
How many times have you ignored it?
Imetusaidia?
Has it helped you?
Paulo alipona kwa sababu ya assignment aliyokuwa nayo.
Paul was healed because of the assignment he had.
Alitakiwa akasimame kwa Kaisari,
He was meant to stand before Caesar, the king,
yule mfalme, kwa sababu kuna neno alitakiwa kulihubiri kwa mfalme.
because it's the word he was to preach to the king.
Mimi ninaamini mpaka leo, ingawa bado unachechemea, lakini Mungu hajaruhusu ufe,
I believe until today, even though you're still struggling, but God hasn't allowed you to die
kwa sababu kuna assignment unayo.
because it's an assignment you have.
Na kitu kimoja kizuri, huwa haijalishi hicho kitu kimekufa kwa kiwango gani.
And one good thing, it doesn't matter to what extent that thing has died.
Tunapozungumza kwa habari ya mauti, tunamzungumzia Yesu ambaye ni mfufuaji,
When we speak regarding death, we speak about Jesus, the resurrector.
anayeweza kukutoa kutoka kwenye shimo kabisa
He can remove you from the pit and take you somewhere.
akakufikisha sehemu. Kuna watu, kuna vitu mliamua kuviacha.
There are things you've decided to leave.
Kuna biashara ambazo ndo Mungu aliziandaa hizo kwa ajili yenu.
There's a business God prepared for you.
Baada ya hayo maeneo kupigwa, umequit, umetafuta mchepuko mwingine, unafanya kitu kingine.
But after those places being attacked, you've quit and found something else. You're doing something else.
Ndio maana hata pamoja na kufanya hicho kitu kingine, bado moyo wako uko pale pale.
That's why even though you're doing it, your heart is in the same place.
Unafanya biashara nyingi nyingi, lakini deep down, pamoja na kwamba nimefeli hapa, lakini my heart is here.
You do many businesses, but deep down, even though you failed, lakini moyo wangu uko hapa.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hicho unachokifanya kimekuwa attached na destiny yako.
Because what you're doing is attached to your destiny.
Ndipo hapo Mungu anapotaka kukubarikia.
That is where God wants to bless you.
Baraka zako ndizo zipo hapo.
That's where your blessings are.
Neno la Mungu liko hapo.
The word of God is there.
Haijalishi wameharibu kwa kiwango gani, as long as Mungu alisema neno juu ya hicho kitu, kitarudi kwenye uhai.
It doesn't matter to what level they've destroyed. As long as God spoke a word, it will be restored to life.
Nataka nikuonyeshe how serious this spirit is.
I want to show you about the Spirit.
Ilikuwa Ijumaa moja,
There was one Friday,
nafikiri kama wiki 3 zilizopita, wakati naweka mikono,
maybe 3 weeks ago, as I was laying hands,
then nikaweka mkono kwa mtu mmoja, mtu mzima.
I put a hand on an elder.
Then nilivyoweka mtu mzima mkono,
When I put a hand on them, in the realm of the Spirit,
katika ulimwengu wa roho nikaona light kubwa, lakini ndani, nje ya hiyo light nikaona kuna cage.
I saw a great light. But outside the light, I saw there was a cage.
Nikajua this is a man of God.
I knew huyu ni mtumishi wa Mungu.
Nikamwambia I need to talk to you.
I said, I need to talk to you.
Kwa akanifuata ofisini.
So he came to my office.
Nikamwambia mzee,
I said, Mister,
kila mtu anakupongeza
everyone really congratulates you
na wito ambao Mungu amekupa,
with the calling that God has given you.
lakini ndani unalika, unatamani hata ufe, unatamani uache, unatamani ufunge kanisa, lakini kwa namna ulipofika unafanya sio kwa sababu unapenda, ila watu watakuonaje.
But inside, you are being eaten. You even want to die. You want to leave it. You want to close your church. But in the point you've reached, you're doing not because you love it, but how will people see you?
Naongea hivyo akaanza kulia.
He started to cry.
Akaniambia mtumishi, umewahi kuja mkoani kwetu? Nikamwambia hapana.
He said, Minister, have you ever come to my town?
Akaniambia unafahamiana na mke wangu? Nikamwambia hapana. Akaniambia hichi kitu anajua tu mke wangu.
He said, do you know my wife? Because only she knows.
Nikamwambia hiyo shida sio ya Mungu.
I said, it's not God's problem.
Maana aliniambia nimepita mtumishi, nimepita.
Because he said, I've gone through.
Haya mapito ni makubwa sana.
These are very great challenges.
Nikamwambia mtumishi, sio mapito.
I said, it's not just a passing challenge.
Hicho ni kifungo.
That is a stronghold.
Kuna mauti yamepigwa kwenye huduma yako.
There is a death upon your ministry.
Akachukua simu yake akanionyesha.
He took his phone and he showed me.
Akaniambia, mtumishi, nilianza kuhudumu mkoa huu, tuliuza vitu vyote, nikanunua kiwanja.
He said, Minister, I started to serve in this city. We sold everything and we bought a plot.
Niliponunua kiwanja tukajenga kanisa.
When I bought a plot, we built a church.
Nimesafiri nimeenda mkoa mwingine, kikaibuka kikundi pale kikanifukuza.
I traveled to another city and a group came out, chased me away.
Lakini kwa sababu najua Mungu ameniita, nikahama nikaenda mkoa mwingine.
I moved to another city and I did this and I failed.
Nimefanya hichi, nimeshindwa. Hapa unaponiona ni sehemu yangu ya tatu.
So where you're seeing me now is my third place.
Akaniambia, si unaona hapo mbele sehemu imezungushiwa ukuta?
He said, do you see here?
Niambia hapo ndio niliponunua.
That is where I bought.
Alafu unaona hapa ambapo nimeweka mabati, ndio sasa hivi ambapo nipo.
You see where I've put those roof tiles.
Niliponunua wameniondoa na dokumenti zote ninazo.
Where I bought, they've removed me. And I have all my documents.
Akaniambia, lakini ninajua ni mapito.
But I know these are just challenges.
Nikamwambia sio mapito, kuna ujinga na kifungo.
I said there's foolishness and a stronghold.
Huwezi kuwa na dokumenti zote afu ukasema eti hakuna kitu kama hicho.
You can't have all the documents and be chased.
Unakubalije kirahisi?
How do you accept it?
Nimeweka mkono chini kichwani kwake, nguvu za Mungu zikashukia, kaanguka chini.
I laid hands and he fell.
Maroho ya mauti yanapanda.
And the spirit of death raised up.
Hatukutaka aje.
They didn't want him to come.
Hatukutaka aje.
They didn't want him to come.
Na hatukutaka hata akuone.
And we didn't want him to see you.
This is a man of God.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Nimezungumza kwa habari ya Paulo.
I spoke regarding Paul.
Nimekupa mfano wa mtumishi wa Mungu.
I gave you an example of a man of God.
Sasa kuna wengine hapa hata kuomba kwenyewe ni shida.
And some of you here even struggle praying.
Yaani hali yako ya kiroho ni mbaya.
Your spiritual level is really bad.
Na bado you are not serious na vitu vyako. Adui akiamua kukumaliza na kumaliza kweli kweli.
The enemy can really destroy you when he decides.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo tumeanza tu kwa sehemu ndogo kwa habari ya mauti, na nikamsingi kadogo nimekaweka.
Today we started in a small point regarding death. And it's a small I've set.
Jumapili ijayo nataka tuendelee kidogo, alafu tutaanza kuomba, kwa sababu kwenye hii series tutakuwa tuna maombezi mara tatu mfululizo.
Next Sunday I want us to continue, and then we'll start to pray. Because in this series, we'll have 3 sets of prayer.
Tunapozungumzia mauti, tunazungumzia spirit ya nyoka.
When we speak of death, we speak of the spirit of the snake.
Ndio maana utaona tutakapoita tu mauti, kuna spirit itakuja, itajiintroduce kama makata.
That's why when we call death, there's a spirit that will introduce itself.
Ni roho ya mauti.
It's a spirit of death.
Ikikaa kwenye biashara, biashara ziendi.
When it's on your business, your business will fail.
Ikikaa kwenye ndoa, ndoa lazima iondoke.
When it's in your marriage, it must fail.
Tutakuwa tuna wiki, tuna Jumapili tatu.
We'll have 3 Sundays.
Tutaanza ya kwanza, tutadili na mauti kwenye uchumi.
We'll deal with death in your finances, and we'll continue from there.
Kwa tutakuwa tunasogea hivyo hivyo. Lakini kwa sababu ya seriousness ya hichi kitu, tutakuwa tuna wiki tatu za maombezi.
And because of the seriousness of this, we'll have 3 weeks of prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Simama hapo ulipo.
Stand where you are.
Kuna watu wameshapelekwa kisiwani,
There's people who are on the island,
kuna watu wameshangatwa na nyoka,
and some have been bitten by the snake.
kuna watu wako kwenye transition,
Some are in transition.
kuna watu bado wako kwenye uharibifu,
Some are still in destruction.
kuna wengine hawako kwenye uharibifu wala hawako kwenye transition wala hawako kwenye kisiwa wala hawajangatwa na nyoka.
And some aren't in any of them.
Lakini Mungu amekupa neema ya kusikiliza hii knowledge itakayokusaidia.
But God has given you the grace to hear this.
Lakini popote ambapo upo,
But anywhere that you are,
Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia.
the Holy Spirit is here to help you.
Funika macho yako leo. Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
asante kwa ajili ya watoto wako.
thank you for your child.
Tumeona Paul namna ambavyo alipelekwa Malta.
We've seen Paul and how he was taken to Malta.
Kuna wako kwenye maeneo ambayo
There are people in places who
wanaona hawawezi kurudi tena,
they see they can no longer go back.
wanaona hawawezi kutoka tena, wamekata tamaa.
They can't get out. They've given up.
Wengine wameacha kuombea kabisa,
And some have stopped praying.
ni kama wamekubaliana na hiyo hali.
It's like they've accepted the situation.
Lakini leo hii Bwana, kama ulivyozungumza na Paul, ukasema katikati yenu hata kufa hata mmoja.
But today, Lord, as you have spoken to Paul, you said among you not one will die.
Na hata yule nyoka alipomuuma, kila mtu alitegemea atakufa
And even when the snake bit him, everyone expected him to die, and he still survived.
na bado akasurvive. Kuna watu hapa ambao Bwana, kila mtu anajua tunakufa, kila mtu anajua tunaibika,
There are people here, Lord. Everyone knows we're dying. Everyone knows we're being shamed.
lakini jambo moja tunalolifahamu, tunaenda kusurvive, tunaenda kusurvive, tunaenda kusurvive.
But there's one thing we know. We are going to survive. We are going to survive. We are going to survive.
Roho Mtakatifu, ninakukabidhi kila mmoja wao kwenye mikono yako katika jina la Yesu.
Holy Spirit, I give this to you, every one of them, into your hands. In the name of Jesus, there should not be even one who will be in that trouble, and they should not be delivered.
Asiwape haya yoyote atakayekuwa kwenye hiyo shida alafu asifunguliwe, ili tutakapoenda kumaliza ukawe kuna shuhuda nyingi, namna ambavyo umewatoa, namna ambavyo umewavusha, namna ambavyo umewaongoza, ili wale wenyeji wao wakashangae, wakaseme ya namna hii hatujawahi kuona, biashara hii hatujawahi kuona ikiinuka tena, mahusiano haya hatujawahi kuona ikiingia kwenye ndoa, kazi hii hatujawahi kuona mtu wenye status hii akipata promotion,
So that when we finish, there should be many testimonies, the way you've removed them, the way that you've crossed them through, the way that you've led them, so that the natives, they can be amazed. They can say, this type we have never seen. This business we have never seen rise up. This relationship, we've never seen it end marriage. This job, we've never seen such get a promotion.
ili wakajue kwamba wao sio watu wa kawaida, kuna Mungu ulioko ndani yao.
So that they know that they are not normal people. There is God who is inside of them.
Ninamkabidhi kila mmoja wao, na e Bwana, wanaporudi nyumbani, endelea kusema na mioyo yao, endelea kuzungumza nao, elezea kuwafunulia mambo kwenye maisha yao, ili uwepo wako ukawafungue.
We surrender every one of them. And oh Lord, as they go home, when you continue to speak to their hearts, continue to speak to them, continue to reveal things in their lives for your presence to continue to deliver.
Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.
It's in the name of Jesus I pray and believe. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.